Na washauri wasanii wenzangu wasiige. Hii ni maneno ya Baba Levo ambaye ameweza kuonyesha mradi wake wa nyumba ambayo anaendelea kuijenga ambayo inaonekana ni gorofa. Kwa mujibu wa Baba Levo anadai kwamba nimetumia dola shilingi milioni 1.39 sawa na bilioni 3.9. Na washauri wasanii wenzangu wasiige, maana huu ni uharibifu wa pesa ambazo wakiwekeza kwenye biashara itawaletea faida zaidi. Kama watajenga wajenge vijumba vidogo vidogo kwa kila cha Msechu, Mwijaku pamoja na Aristote na kadhalika. Wasiige hii tafadhali. Haya ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza Baba Levo wakati anafanya ukaguzi wa mradi huo ambapo alikuwa ameambatana na mke wake Mama Ruby. Kwa mjibu wa Baba Levo aliweza kuwashauri kwamba kama kuna mtu anataka kuanzisha mradi kama alionao yeye, basi inatakiwa asijenge kama jumba anayojenga yeye, inatakiwa ajenge vijumba vidogo vidogo kama kile cha Peter Msechu ambacho yeye anadai kwamba kile ni kibanda cha kuwekea vifaa ili iweze kujenga nyumba, lakini nyumba nyingine akidai kwamba ni ile kama ile ya Mwijaku ambayo nyumba ya Mwijaku ni gorofa, ambayo kwa mjibu wa Mwijaku anadai kwamba ni gorofa lililotumia zaidi ya bilioni 1.3, lakini Baba Levo amekiita ni kajumba. Lakini nyumba nyingine ambayo ina space ni ya Aristote ambayo anadai kwamba ni kajumba kadogo, hivyo asiweze kumuiga yeye tafadhali, kwa kuwa wanaweza wakawekeza kwenye biashara nyingine ili iwaletee faida. Nikumbuke kwamba Peter Msechu, Baba Levo, Mwijaku pamoja na Aristote hawa ni watani ambao wamekuwa wakitaniana kutokana na kila mmoja kudai kwamba nyumba yake ni kubwa. Kwa upande wa Peter Msechu yeye anadai kwamba nyumba yake ni nzuri kwa kuwa Baba Levo hana. Kwa upande wa Mwijaku, Mwijaku anadai kwamba yeye nyumba yake ni nzuri na ni kubwa na ni ya gharama kuliko ya Aristote. Kwa mjibu wa Baba Levo sasa anadai kwamba nyumba zote hizo tatu ni tujumba ambato tumetumia pesa kidogo kutokana na yeye kutumia mradi huo bilioni 3 za Kitanzania pointi 9, na kuwashauri wasanii wenzake wasiweze kumwiga.